Majina naitwa Ben Q Johnson. Ni rafiki yako kabisa, ni mshikaji wako, ni ndugu yako, ni partner wa moyo wako na ni mshauri wako pia. Tumekuwa tukipata maswali mengi kwamba wengi wanajiuliza mapenzi ni nini? Watu wengi wameshindwa kutofautisha kati ya mapenzi ni nini na mapenzi ni pesa. Yaani kumekuwa na mvutano katika maswali haya mawili, mapenzi ni pesa ama mapenzi ni nini? Mimi nataka nikwambie tu kwamba mapenzi ni fumbo la imani. Kwa nini nasema ni fumbo la imani? Tukija katika kipengele cha kusema mapenzi ni pesa, kwa sababu wapo wenye pesa ambao wanaweza kuwa na shida ya mwanamke ili mradi kutimiza matakwa yao ya nafsi, akatumia pesa, kwa sababu zamani tulikuwa tunaamini kwamba mwanamke ukimvisha pete, ukimtolea barua, ndo anaamini kwamba unampenda. Lakini wapo matapeli na wadanganyifu wa moyo wa mtu, anaweza akafanya hivyo vyote, prosesi zote akazifanya, enzeni akakupata kiwepesi, akatimiza matakwa yake. Siku ya siku anakutengenezea drama tu, anaweza akampa namba mshikaji wake, akajifanya amekufumania na kuwa mjafikia malengo. Why tunasema mapenzi ni fumbo la imani? Kwa sababu mwenye kukupenda mara nyingi tunaamini kwamba imani yako ndio inadhihirisha kwamba fulani ananipenda. Imani hiyo huambatana na nini? Kwa sababu upendo hauonekani kwa macho, upendo hauonekani kwa vitendo. Nikisema hauonekani kwa macho wala kwa vitendo, kwa sababu wapo wenye kuigiza, na maigizo ni matendo. Mtu anaweza akakuigizia na kupenda ukajaa, mwisho wa siku akakuacha delema. Kwa hiyo ni fumbo la imani. Tunapaswa tu kuamini kama tunavyoamini katika vitabu vya dini kwamba Mungu wetu yupo na ipo siku tutaonana naye. Basi ndo imani inatujengea sisi kwamba tunapendwa the way mtu vile anapojitoa kwako. Kuna watu hawana pesa lakini wana matendo ambayo yamebeba kabisa imani sadiki thabiti ya kwamba mimi huyu ananipenda, kuashiria ni kile nini kilichofanya useme kwamba huyu mimi ananipenda, ni imani yako. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, ewe rafiki, ewe ndugu yangu, ewe swaiba moyo, amini kwamba mapenzi ni fumbo la imani ya kupaswa kuamini unapendwa hata kama upendwi, lakini mapenzi sio pesa. Wengi wanasema pesa ni kila kitu katika mapenzi, lakini wapo wenye pesa wamekosa nguvu za kiume, wanawake zao.
Never, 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 never. Tulimwage.
So kingine kinachosababisha ndoa nyingi zimekuwa hazidumu kuliko mahusiano. Ndani ya ndoa kuna kitu kinaitwa mazoea. Wengi wanachukulia kwamba mazoea, muda mwingine unaweza ukasikia mtu, bwana, mimi nashindwa kumwacha kwa sababu nimemzoea. Sasa mazoea yale ambayo nayazungumzia mimi yanayosababisha athari nyingi kwenye ndoa ni kama vile mlivyoanza mahusiano, mtu alikuwa anakuita baby, sweetie, honey, lakini mkiingia kwenye ndoa majina yanabadilika. Mungu hasa akiwajalia kupata mtoto utasikia we mama Saidi au baba Saidi. Kwa hiyo unakuta nyama ya sikio, muda mwingi sikio lina kawaida ya kushiba maneno mazuri, sikio lina kawaida ya kusikia ladha ya matamshi mazuri. Huko kwenye mahusiano nyuma ulikuwa sikio lako limeshazoea kuitwa baby, honey, sweet. Ukivaa umependeza, lakini umeingia kwenye ndoa, inapita miaka 2 sikio lako haijawahi kusikia hicho kitu. Kwa hiyo unakuta ukitoka nje mtu anakuona tu sikio kwanza akwambia wow, umependeza, you are so beautiful. Sikio linastuka sasa, huyu sasa mimi baba Saidi vyote ninavyovifanya hivi havionagi ndani. Huyu mtu tu katoka nje leo tu kaniona mara moja anaona nimependeza. Au kwa mwanaume na kutoka unakutana na mdada mmesalimiana mambo sasa na kaka nimependa muonekano wako, uko smart. Lakini ndani unakuta una mwaka mzima hujawahi kuambiwa hiyo kauli. Kwa hiyo sikio lina kawaida ya kupokea maneno matamu. Ukilizoesha neno moja, sikio kuna muda nyama yake inasinyaa. Hiyo ni athari ya mazoea kwenye ndoa, tofauti na kwenye mahusiano. Hivyo kama unataka ndoa yako idumu, ndoa yako ishamiri, iwe na furaha, acha mazoea kwenye ndoa, Na ikifika muda wa chakula, basi kula kama ulivyokuwa unakula kwenye mahusiano yako, kwa sababu sometime ukifika kwenye ndoa na kwenye mahusiano ulikuwa unakula, unaweza ukala hata sahani mbili tatu, lakini ukishaingia kwenye ndoa, kwa sababu ushamzoea mtu, umeweka yale mazoea na hisia nazo zinapungua, unakuta unakula vijiko viwili ama kimoja, umeshiba, umelala. Lakini kumbe ungeweza kuendeleza ulichokianza mwanzo na ukakimalizia hivyo hivyo mwisho, ama ukakiongezea nyama nyama, ndoa yako ingedumu. Vile vile nyama ya ulimi, watu wengi sana wanashindwa kutumia nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi ni tiba, nyama ya ulimi ni kinga. Unapokosea kuwa mwepesi kuomba msamaha, kuwa na kauli nzuri ndani ya nyumba yako, ongea na mwenza wako, pata time. Ushamzoea mtu, umeweka yale mazoea na hisia nazo zinapungua, unakuta unakula vijiko viwili ama kimoja, umeshiba, umelala. Lakini kumbe ungeweza kuendeleza ulichokianza mwanzo na ukakimalizia hivyo hivyo mwisho, ama ukakiongezea nyama nyama, ndoa yako ingedumu. Vile vile nyama ya ulimi, watu wengi sana wanashindwa kutumia nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi ni tiba, nyama ya ulimi ni kinga. Unapokosea kuwa mwepesi kuomba msamaha, kuwa na kauli nzuri ndani ya nyumba yako, ongea na mwenza wako, pata time kwamba familia zetu tunazoishi nyingi za kimaskini, unakuta nyumba tuna share, labda umo kuna baba, mama, watoto, shangazi, mjomba. So sometime toka na mwenza wako, tafuta place iliyotulia yenye mziki laini, tumia nyama yako ya ulimi kusemezana na mwenzio, kuyasolve yale mapungufu yenu. Lakini ukiitumia nyama ya ulimi vibaya, aisee, hata uwe na pesa vipi, utaambulia tu kilio na maumivu. Lakini nyama ulimi kuitumia vizuri, maskini wengi wana furaha sana ya mahusiano yao kuliko matajiri, kwa sababu maskini ni wepesi sana kutumia nyama ya ulimi. Hivyo sema na moyo wako, niseme na moyo wangu. Take care.
Never, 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 Tulimwage. Never, never, never,
Tulimwage.
Never, never, never,
Tulimwage.
Never, never, never,
Tulimwage.
Ushamzoea mtu, umeweka yale mazoea na hisia nazo zinapungua, unakuta unakula vijiko viwili ama kimoja, umeshiba, umelala. Lakini kumbe ungeweza kuendeleza ulichokianza mwanzo na ukakimalizia hivyo hivyo mwisho, ama ukakiongezea nyama nyama, ndoa yako ingedumu. Vile vile nyama ya ulimi, watu wengi sana wanashindwa kutumia nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi ni tiba, nyama ya ulimi ni kinga. Unapokosea kuwa mwepesi kuomba msamaha, kuwa na kauli nzuri ndani ya nyumba yako, ongea na mwenza wako, pata time kwamba familia zetu tunazoishi nyingi za kimaskini, unakuta nyumba tuna share, labda umo kuna baba, mama, watoto, shangazi, mjomba. So sometime toka na mwenza wako, tafuta place iliyotulia yenye mziki laini, tumia nyama yako ya ulimi kusemezana na mwenzio, kuyasolve yale mapungufu yenu. Lakini ukiitumia nyama ya ulimi vibaya, aisee, hata uwe na pesa vipi, utaambulia tu kilio na maumivu. Lakini nyama ulimi kuitumia vizuri, maskini wengi wana furaha sana ya mahusiano yao kuliko matajiri, kwa sababu maskini ni wepesi sana kutumia nyama ya ulimi. Hivyo sema na moyo wako, niseme na moyo wangu. Take care.
Never, never.